Siku ya jana tuliweka story kuhusiana na Harmonize kuja na mgahawa wake unaotembea, na wengi tulidhani kwamba ni biashara, lakini kumbe sivyo. Sasa Harmonize ameweza kuposti posti nyingine leo, na hii ni kama kufafanua kuhusiana na mgahawa wake huu wa Konde Boy. Sasa ameposti gari ambalo limeandikwa Konde Boy mgahawa, alafu akaandika kwenye caption kwamba free free food bure coming on your street in few days. Maana kuna watu wanajua ni biashara, yani jeshi atauza wali, alafu akaweka emoji za kucheka. Mtamuua na pressure dada yangu kipenzi Shilole. Hii itakuwa ni bure kabisa kwa wanangu wa mtaani ambao bado mambo yao hayajakaa kwenye line. Sisi sote ni wa Mungu mmoja, sitokula na kusaza. Hashtag tutagawana, the United States of Konde Gang, one love, alafu hashtag Konde Boy mgahawa. Sasa baada ya kuweka posti hii Shilole naye amekuja kumpongeza hapa, akaandika kwamba kwanza amecheka akasema hahaha, kwa kweli nilianza kuwaza jeshi mtu mbaya. So unaweza kaona Harmonize ametangaza kuja na mgahawa wake huu ambao utakuwa unagawa chakula bure kwa wale watu wote ambao pengine bado hawajafanikiwa kimaisha, na anamaanisha wale wote wa mtaani ambao bado wanapambana na maisha yao hayajakaa sawa. Na hili ni kubwa sana kwa sababu unafahamu Harmonize amekuwa na utaratibu huu wa kurudisha kwenye jamii ama giving back to the community wanasema, au sio? Na hii ni kama muendelezo, lakini hii imekuja kwa staili nyingine ya tofauti kabisa. Sasa hivi itakuwa ni zamu ya watu kupata vyakula bure kabisa kupitia Konde Boy mgahawa. Sijajua pengine itakuwa endelevu kiasi gani, ama itakuwa ni kila siku, ama pengine itakuwa na muda gani, labda yeye mwenyewe atakuja kutolea ufafanuzi swala hili, lakini kwa sasa ameweza kuweka wazi kwamba mgahawa huu utakuwa ni wa bure kabisa. Hakuna mtu ataweza kulipia chakula, bali watu watapata chakula bure. Sasa naona mpaka AKA zinazidi kuongezeka. Utakumbuka Konde Gang walikuwa wanajiita wao ni the most expensive gang, na sasa hivi wakaongeza ile nyingine ya Konde Boy for everybody, na imeongezeka nyingine ya tatu ambayo Harmonize kama nilivyokusomea hapo anasema kwamba ni United States of Konde Gang. Kwa hivyo ni mwendo wa kuongeza AKA. Na kwa ninachokiona Harmonize anajaribu kuwateka mashabiki wa hali ya kawaida, kwa sababu hawa ndo walaji ama wanunuzi wa muziki kwa kiasi kikubwa sana. Shows nyingi ambazo wasanii hapa Tanzania wanazifanya ni za viingilio vya kawaida, 5,000, 10,000, 15,000 mpaka 20,000. Kwa maana hiyo watu wanaoingia kwenye hizi show ni watu wa kawaida kabisa. Na ndio maana Harmonize anajaribu kuwa karibu na hawa watu wa kawaida, kwa sababu anajua ndo mashabiki zake ama ndo walaji wa mziki wake. Utakumbuka hata yeye mwenyewe ameshapitia haya maisha magumu, alikuwa machinga na baadaye akapambana akaweza kufanikiwa. Kwa hivyo kufanya hivi ni kuwakumbuka ama kuyaenzi maisha yake ambayo aliyapitia kipindi hicho, na yeye ni mtu ambaye pengine anaelewa vizuri tabu na mahangaiko ambayo wanayapitia hawa watu wa chini. Hongera sana kwake kwa kufanya hili kubwa kabisa. Naamini malipo yake ni kupata mashabiki wengi ambao wataendelea kumshabikia na kumsupport kwenye mziki wake, au sio? Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.